Karibu Tuzo Online.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kwenye gemu yetu hapa na wageni wetu, sisi ndio wenyeji wao, ndo kama mlivyoona tumepiga pira zuri, pira safi. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba, weekend imeenda vizuri kama kawaida yangu, nimefarijika. Unajua leo kwetu sisi leo ni Dominika ya 5 mwaka huu wa kanisa. Kama kawaida tulianza na Isaya 58 aya 7 mpaka 10, afu tukapiga Wakorinto 2 aya ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5, afu tukamalizia Mathayo kama kawaida, tukapiga Mathayo, tukapiga sura ya 5 aya 13 mpaka aya 16. Kwa hiyo nimefarijika. Target ilikuwa ni chumvi, tuliambiwa sisi ni chumvi ya duniani. Kwa hiyo hata timu langu la Simba ni chumvi ya soka ya Tanzania bara.
Umeridhishwa?
Nimeridhisha, nimefurahi. Unajua ukiwa mwana Simba lazima enjoy, lazima ufurahi. Unajua soma siala, unajua timu kama hizi kwanza lazima kwa kipindi kidogo tu. Kwanza nashukuru sana viongozi wangu. Kipindi kidogo tu, kipindi kidogo na kipindi kifupi, nafikiri watu tumeona. Juzi kati tu Simba Sports tumetoka kucheza na CSKA Moscow, tumeiona. Leo hii tena wanakuja wa jamaa Real, tumeona. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, kwa hiyo tunazidi, Mungu wetu anazidi kutuonyesha kwamba Simba ni timu aina gani Afrika Mashariki na Kati, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa kweli nafarijika nikiwa kama mwana Simba, nikiwa kama balozi wa Grand Pass na chaka yote na enjoy na fly ndugu zangu.
Mchezo wa Al Hilal ulikuwa ni mchezo wa kujipima na maandalizi kuelekea klabu bingwa. Kwa bahati mbaya kuna wachezaji ambao walikuwa wanatoka kwa majeruhi akiwemo Jean Baleke, Okra na wengine. Unafikiri hii itakuwa pengo kiasi gani endapo watakosekana?
Haina pengo kwa sababu Simba tumesajili wachezaji zaidi ya 20 na target ya mwalimu mgeni alitaka kila mchezaji amuone uchezaji wake, na mashindano ya klabu bingwa wale, achia moja, using'ang'anie sio wako, tuondoke tupate matokeo, alama tatu muhimu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kikosi nilichokuwa nacho kwenye mechi za kimataifa na hapa Lupaso. Lupaso sisi huwa tunapatendea yake, hata hayati Benjamin William Mkapa huko alipo akionaga Simba tunapocheza, ye kidogo anakuwa anafarijika. Kwa hiyo ndio kama ilivyo. Nachoambia tu wana Simba sio na wasiwasi na yote, haya ni majeruhi, naamini kabisa benchi la madaktari wetu wako makini sana, Bob Wedi na wenzake wote, na imani kabisa siku mbili hizi tutapata matokeo, wachezaji wetu watakuwa katika hali gani, lakini na imani kabisa wachezaji wangu watakuwa katika hali nzuri, na hata watakayekuwepo huko na Oloya tutakwenda tutacheza mpira mzuri tu, tutapata matokeo. Manake kwenye mashindano ya kimataifa hatung'ang'aniani sana, achia moja kama hivyo tunapeana peana nafasi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote, na imani kabisa hata waliokuwepo kwenye mashindano ya klabu bingwa watatupa matokeo kama unavyomwona Kiombo. Tumecheza na CSKA Moscow, kaondoka na kapiga goli zake mbili. Kwa kwenye mashindano ya kimataifa na uhakika anaweza hata kaondoka na mpira yeye, Kibdeni sina akaondoka na mpira, Johnny Papa yeye Boko naye akaondoka na mpira. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Udogo Mohamed naye anaweza kaondoka na mpira, hiyo kutokana na kocha wetu jinsi alivyo, anajua jinsi ya kuwatengeneza wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi aina yote kakaangu.
Dakika za mwishoni Beno Kakolanya akapiga sefu mbili za hatari sana. Unafikiri wakati sahihi wa Beno Kakolanya kuaminiwa na makocha
Ama kipa wote wale ukiangalia Aishi Manula, Manula, ukija kuangalia dogo ule pale Salim ni kipa naye vile vile mzuri. Beno Kakolanya mikono smaku, nafikiri mwenyewe umemuona udakaji wake au sio? Utafikiri kama mikono ile kabandika smaku. Mpaka wale jamaa ile yale Benge nilikuwa namuona anamwambia mwenzake, bwana wewe kama vipi yule, akaangalia labda mikono ile na gundi, maana ikawezekaniki jinsi anavyokokoa kwa staili ile pale. Kwa hiyo na imani kipa yote wa Simba Sports atakayepangwa huyo, mimi sina mashaka aina yote. Kwa hiyo sitoshangaa hata siku ukiona Paulo Inonga Baka naye akaambiwa kaa golini, Aishi Manula akacheza center half. Kwa hiyo kutokana na kocha tuliokuwa naye, kwa hiyo nina imani tunajiamini wana Simba, tuna wasiwasi na yote kakaangu. Yote atakayepangwa kwa nafasi husika lazima aitendee haki logo ya Simba Sports. Na ndio maana logo ya Simba Sports, yule mnyama Simba Sports katika asilimia 100, 75 huwa anafeli, 25 anawini. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa nini nasema hivyo? Natuambia tu wana Simba wasikate tamaa, hata kama utakuta ukiona majeruhi, ukikuta labda kipa leo kai kwa hii, wewe kinachotakiwa tuamshe, tushangilie kwa pamoja, tutapata matokeo. Kwa hiyo slogan yangu inakaa pale pale ya kwamba Simba hanyatiwi kakaangu.
kuelekea mchezo wa Horoya? Simba ondoke na ipi? Pira samba au boli litembee?
Haitategemea, sio kwamba unasema boli litembee. Sasa hivi tuna staili nyingine kwamba mwenyewe unajua tena, Tunasema samba loketo ile. Sasa sio samba loketo peke yake. Samba loketo plus nani plus singeli. Samba loketo plus singeli. Kwa hiyo usije shangaa kwamba kule tukienda tutaenda na style ya aina gani. Kwa hiyo mimi na imani hapa tukija hapa Lupaso lazima tuwapatende yake, hapa Lupaso tutakuwa tunapiga pira sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Amos Makalla mwenyewe analielewa hilo.
Oh.
Pira sapeda.
Nimeipenda hiyo.
Ado pamoja pamoja. Yes kaka.
Leo zimepigwa pasi ngapi kwa haraka haraka?
Leo pasi zilikuwa nyingi, kipindi cha kwanza zilikuwa pasi kama 5000, kipindi cha pili pasi zikawa milioni 25 kakaangu.
Kwa hiyo kwa haraka haraka Uloya tutegemee kwa tathmini yako zitapigwa Pasi ngapi?
Itategemea Mwenyezi Mungu kama atatuweka hai, manake mimi napenda kupigaga pasi jinsi mpira unavyoangalia unavyochezwa. Kwa hiyo mechi bado haijafika, tukimtanguliza Mungu wetu mbele na uhakika kule zitapigwa hata pasi milioni 50, milioni 40, milioni 30, vitu vya kawaida. Manake kule atakuwa tumwi mtoto dukani, kule tunakwenda full masinondo, hatuna masiala hata kidogo. Nia na mazumuni, tuna watu watujue Afrika Simba ni timu aina gani, maanake watu wote wanataka kutujua Simba tunapokwenda lazima wafike. Wewe timu inacheza na CSKA Moscow unafanya vitu vya masiala masiala. Tangu tumepata uhuru hatujacheza na timu yote ya Kijerumani kakaangu. Ndio Simba pekee ya timu ya Kirusi, ni Simba pekee kakaangu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wasiwe na pressure na yote, dua na sala ndio kila kitu. Tukimweka Mungu wetu mbele tutawin, tutafanikiwa pasi na shaka ya aina yoyote kakaangu.
Ndugu zako upande wa pili, wao pia wako kwenye kombe la shirikisho, nao wanaanzia ugenini kule Tunisia. Nafasi yao iko vipi kwa upande wako?
Kwani wao klabu bingwa tena hawapo?
Hawapo tena kule.
No, toba, mimi nilikuwa najua wapo, kelele zote kumbe hawapo.
Wako shirikisho.
Ndio maisha yao wenyewe walijipangia, ndio maisha walioyatakia. Kwa hiyo nawatakia kila laheri, nao kidogo at least waendelee endelee basi, manake wabadilike kidogo, wabadilike, wabadilike. Sisi wenzao tushatoka, tushakuwa siku nyingi sana, ndo kama unavyotuona kiwanja kimoja sisi tunamuuzia mtu mmoja. Sasa wao tena huko da wabadilike.
Pasi milioni kukosekana kwa Bulldozer leo, umeliona pengo lake?
Yes. Hapana, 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 sijaona pengo la aina yote. Leo tulikuja katika mechi ya kirafiki, nafikiri mwenyewe umeona. Sasa ile hali sisi hao wamekuja kama wageni wetu. Sasa leo tufungulie mashine zote, booster zote kaka, tuwapige za kutosha, watarudi tena hawa. Unajua sisi Wakristo tuna ile kitu, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa sisi tumewapenda ndugu zetu, ndio hayo ulichoona pale kidogo at least wamefurahi. Ibenge mwenyewe anatujua sisi ndo tumfukuzisha kazi kule Sivita. Leo tena tuje tena tumpige za kutosha kakangu, haipendezi wala style. Mimi nimelizika matokeo tulopata, sikulizika watu wafunge goli nyingi kwa kweli. Ni wageni wetu, tunapokea maji ya kunywa, kula, kila kitu juu yetu sisi. Sasa inatakiwa lazima umpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe, ndio tulivyoagizwa sisi Wakristo kakaangu.
Pasi milioni.
Wababe wao.
Mshamba elewi.
Wababe wao hao. Wababe wao.
Hao wale kaka watajua wenyewe na maisha yao.
Hapo tukutakie jioni njema.
Pamoja pamoja tuwapige za kutosha, watarudi tena hawa. Unajua sisi Wakristo tuna ile kitu, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa sisi tumewapenda ndugu zetu, ndio hayo ulichoona pale kidogo at least wamefurahi. Ibenge mwenyewe anatujua sisi ndo tumfukuzisha kazi kule Sivita. Leo tena tuje tena tumpige za kutosha kakangu, haipendezi wala style. Mimi nimelizika matokeo tulopata, sikulizika watu wafunge goli nyingi kwa kweli. Ni wageni wetu, tunapokea maji ya kunywa, kula, kila kitu juu yetu sisi. Sasa inatakiwa lazima umpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe, ndio tulivyoagizwa sisi Wakristo kakaangu.
Pasi milioni.
Wababe wao.
Mshamba elewi.
Wababe wao hao. Wababe wao.
Hao wale kaka watajua wenyewe na maisha yao.
Hapo tukutakie jioni njema.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.